Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na maoni kuhusu miswada ya sheria za uchaguzi, na tukiwa katika mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa tunaangalia hili na mengine mengi kuyahusu, ikiwa pia vyama vya siasa takriban 19 vipo mguu sawa kushiriki katika mkutano wa baraza la vyama vya siasa ambao jukwaa hilo litatumika na mahususi kabisa ni kwa ajili ya kuwasilisha maoni kuhusiana na miswada ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni mambo gani hasa ambayo yanapigiwa chapuo kubadilika, na miongoni mwa hayo tutajadili hapa tukiwa na wageni hapa studio. Lakini kabla ni kutambulishe tunao ama tuliokuwa nao hapa, ni kujuze tu kuhusiana na mkutano huo ambao unatarajia kufanyika hii leo Jumatano pamoja na kesho Alhamisi, ambao miongoni mwa watakaoandaliwa ni pamoja na vyama mbalimbali vya siasa, na maoni ya vyama hivyo yatachukuliwa pia kuwa sehemu ya maboresho ya wadau juu ya miswada hiyo ambayo itasomwa kwa mara ya pili bungeni katika mkutano ambao unatarajia kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Nikukumbushe tu kile ambacho kitajiri
Pamoja vyama vya siasa 19 ukibeba ajenda kubwa ya kupitia miswada ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Hii itakuwa fursa kwa vyama hivyo kutoa maoni yao kabla ya miswada hiyo kusoma kwa mara ya pili bungeni na kujadiliwa iwapo wabunge wataiafiki itapitishwa kuwa sheria. Vikao vya kamati ya bunge vya utawala, katiba na sheria vitaanza Jumatano jijini Dodoma, na ifikapo Januari 10 wadau watawasilisha maoni yao kuboresha miswada hiyo. Wakati hatua hizo zinasubiriwa, ndipo Dar es Salaam vyama vya siasa vinaketi na kila chama kimejipanga kuwasilisha ajenda wanazoona zinawafaa.
Miswada ile inahitaji mabadiliko makubwa sana. Kamati kuu ya chama chetu iliketi tarehe 20 mwezi Disemba na imeainisha maeneo 10 ambayo hayo ni lazima yajengewe mwafaka wa kitaifa na yafanyiwe mabadiliko kabla mswada ule hujapelekwa katika ngazi ya kamati.
Kwa kweli tutashiriki na tumejipanga vizuri kuweza kutumia jukwaa hilo la huo mkutano kuwasilisha mapendekezo yetu mbalimbali, ukiondoa mswada wa gharama za uchaguzi na wa sheria za vyama vya siasa. Suala la chaguzi katika nchi hii limekuwa linapigiwa kelele tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa. Kwa hiyo tunasema kwamba umechelewa.
Kwa upande wao, chama cha ADC wanasema wanakwenda na pendekezo la hoja ya ruzuku, wakati Chama cha Mapinduzi CCM wakibainisha watakuwa wasikilizaji zaidi.
Na mambo ambayo tumeona hayajakaa sawa ni swala la ruzuku kwa vyama vya siasa. Sheria ya nchi inataja ruzuku, lakini kukatungwa kanuni kwamba lazima uwe na mwakilishi ndio upate ruzuku. Sasa inakuwa ni shida kuendesha vyama huku wengine wanapata, wengine hawapati. Kwa hiyo lenyewe limo katika ajenda ya kesho kuweza kuliambia baraza la vyama vya siasa kwa ajili ya kuongeza kwenye mswada wa sheria ya vyama vya siasa.
Lakini kesho ndio siku ya kuongea, na kwa hiyo ndio kama tutaona kuna jambo la kuongea tutaliongea. Kama tutaona, kwa sababu kuna watoa mada watakaohusika wanatupitisha kwenye ile miswada, na katika kutupitisha kwenye miswada na sisi tutaisikiliza, na sasa tutakapoisikiliza ndio hapo tutakuja na tutafahamu kama kuna jambo la kuongeza, kuna jambo la kupunguza, ama tunabariki kwamba miswada ile namna ambavyo imewasilishwa ni vizuri ikaendelea kuchakatwa.
Mkutano huu unaandaliwa chini ya mwamvuli wa Baraza la Vyama vya Siasa, ambapo mwenyekiti wake Ali Said Khatib anaeleza hatua za maandalizi walizofikia.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri kwa sasa, na ni tegemeo langu kwamba mkutano huu utaleta tija kwa serikali na utaleta faida kubwa sana. Na napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha Baraza la Vyama vya Siasa kuweza kufanikisha mkutano huu mkubwa ambao utatoa maoni au utatoa michango katika ile miswada.
Baada ya kuwasilishwa kwa miswada mitatu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 10 mwaka 2023, Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania limeandaa mkutano maalum wa vyama vya siasa unaokwenda kujadili namna ya kuboresha miswada hii ili kuwa na tija ya kidemokrasia itakayotenda haki, ambapo tayari mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa amethibitisha vyama 19 vyenye usajili nchini Tanzania vitashiriki, lakini pia wadau kutoka taasisi na mashirika mbalimbali zaidi ya 600 watashiriki. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
hiyo kesho ndio leo pamoja na Kesho, yani Jumatano na Alhamisi, ambao mkutano huo unataraji kufanyika. Hapa studioni tunaye Wallace Mayunga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Focus on Tanzania Organization FOTO. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, pamoja naye tunaye Frank Soteli ambaye ni mkuu wa programu kutoka Southern Africa Human Rights NGO ama SAHRINGO. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Shukrani.
Na pengine tuanze kwa maoni yenu kwa muktasari tu kuhusiana na mswada huu wa sheria za uchaguzi, tukianzia kwako Wallace.
Nakushukuru sana mtangazaji. Labda tuanze kwanza kwa kutazama kwamba miswada hii imepelekwa yote iko mitatu, na kuna mswada huu wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini pia kuna mswada wa sheria ya vyama vya siasa, lakini pia sheria ya tume ya uchaguzi. Kwamba miswada hii ukiangalia yote inahusu uchaguzi, yote kwa namna moja au nyingine. Mswada wa uchaguzi ambao ni mswada ambao na shughuli zinafanywa na tume ya uchaguzi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria sura ya 74 kifungu cha kwanza kwamba kutakuwa na tume ya uchaguzi ambayo muundo wake kwamba inateuliwa na rais, lakini muundo wake ni kwamba inakuwa na watu saba. Inakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mjumbe mmoja kutoka TLS na wajumbe wengine wanne, jumla wanakuwa saba. Msingi ni kwamba kama mwenyekiti anatoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi makamu atoke upande wa pili, na kwamba angalau wawe na taaluma katika ngazi ya ujaji au wana uzoefu katika mambo ya uchaguzi. Na tume ya uchaguzi imepewa majukumu ya kusimamia chaguzi. Tume ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, National Electoral Commission, NEC, inasimamia chaguzi za rais, wabunge na madiwani.
Madiwani.
Na kwa Zanzibar kuna tume inaitwa ZEC, Zanzibar Electoral Commission, ambayo nao wanasimamia upande wa Zanzibar. Na upande wa bara, uchaguzi unaofanyika katika ngazi za serikali za mitaa ambao ni ngazi za chini unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa Zanzibar tunapofanya uchaguzi, wao wanakuwa na chaguzi kama tano, sisi tuna tatu. Hapa wakati tunamchagua rais, wao wanachagua, tunamchagua rais, wabunge na madiwani katika uchaguzi mkuu. Wao kule wanachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanachagua wabunge watakaoingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanachagua baraza la wawakilishi, wanachagua pia ngazi za huku chini, wanachagua katika ngazi ya shehia. Huku kwetu ni kama kata. Kwa hiyo wao wanakuwa na chaguzi tano kwa wakati mmoja. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa hufanyika Tanzania bara peke yake, kwa sababu wenyewe unafanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu.
Kabla ya uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo utaona kwamba chaguzi hizi kama hivi tunasema mwaka huu tayari tutaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini Zanzibar hawatashiriki uchaguzi wowote ule. Wao watasubiri uchaguzi mkuu ili wawe na chaguzi zote tano kwa wakati mmoja, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kwa hiyo sheria hizi mimi nilikuwa nadhani tuende nazo kwa pamoja, tuwe tunazizungumza kwamba tume ya uchaguzi inasimamia chaguzi zote na inasimamia sheria zote zinazohusu uchaguzi. Sheria zinazohusu uchaguzi ziko ziko nane. Kwanza, tume inasimamia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa mwaka 1997 ambayo yenyewe katika kifungu cha 74 sehemu ya kwanza imepewa jukumu hilo na katiba. Lakini pia tume inasimamia sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 343, nayo ni moja ya hizi sheria Ni sura ambayo inasimamia uchaguzi. Sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura namba 292 nayo inakuwa ni miongoni mwa sheria ambazo tume ya uchaguzi inazizingatia. Lakini pia sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288 nayo inakuwa ni miongoni mwa hizo sheria. Sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura namba 287. Lakini pia kuna sheria ya gharama za uchaguzi. Hii sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 inatoa mwongozo namna ambavyo vyama kama hivi vinazungumzia habari ya ruzuku, kukaguliwa mahesabu, wanakaguliwa hata wale ambao hawajapewa ruzuku, lakini mdhibiti mkuu wa
Ruzuku.
CAG.
CAG lazima zikague na wanakaguliwa. Lakini pia kuna sheria ya uraia ya mwaka ya namba sura ya 357 nayo inahusika, ndio maana kwamba atakayepiga kura awe ni raia wa Tanzania na vitu vingine. Kwa hiyo inazingatia pia habari za uraia. Lakini pia kuna hii sheria sasa ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ambayo ni ya mwaka 1992 sura 258. Kwa hiyo sheria hizi kwa pamoja zinaweza kuwa zinajadiliwa tofauti tofauti. Kwa mfano hapa sasa hivi tunaangalia kwamba zimepelekwa sheria tatu ambazo zinaingia kwenye uchaguzi moja kwa moja na ambazo zinagusa vyama vya siasa na wadau wengine. Kwa hiyo
Naam, pengine kwa sababu umetupitisha kwenye mfululizo wa mambo yalivyo na yalivyopangwa hapo, tuanze kupitia moja baada ya jingine. Pengine nianzie kwako. Nilikuwa na ufuatilia huu mjadala siku moja kwenye Twitter Space na wadau mbalimbali walikuwa wanachangia. Miongoni mwa waliokuwa wanachangia alianza kwanza kugusia kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi akisema kwamba kuna namna haijagusa bado mwananchi mmoja mmoja na yale ambayo wananchi wanayataka. Wewe umeona nini kwenye mjadala wa Tume Huru ya Uchaguzi?
Naam, mimi kama nilivyosema naitwa Frank Soteri, natokea kwenye asasi ya kiraia kwa maana NGO inaitwa Saringon, ni Southern Africa Human Rights NGO Networks, ni program officer pale. Na sisi kwa mtazamo wa asasi za kijamii, hizi asasi za kiraia, tuna wasilisha kila maendeleo, tuna mambo ya na malengo ya milenia, malengo endelevu ya maendeleo ambayo ni SDGs. Na ukienda kwenye lengo la 16 linasema ni peace, justice and strong institutions, kwamba linalenga kwenye kuimarisha amani, haki na taasisi imara. Unajua? Sasa kwa hiyo kila kitu tunachokuwa tunakiongea ni kujenga taasisi imara. Na kama ukifuatilia kuna kipindi fulani Barack Obama aliulizwa kuhusiana na Afrika, akasema Afrika inahitaji viongozi imara, inahitaji taasisi imara. Kwa hiyo sasa tukija kwenye tume kama taasisi, yani dunia imekubaliana mpaka kufikia 2030 tuwe na taasisi imara, kwamba kwa mfano kama tume iwe imara, inajitegemea yenyewe. Unaona? Ukija kwenye bunge liwe imara, liko vizuri. Kila taasisi iwe iko vizuri, kwa sababu hawaamini tena kwenye mtu binafsi, wanaamini kwenye taasisi. Sasa tume jinsi ilivyo inavyoenda sasa hivi, na ijue sasa tunavyotoa michango sio mawazo yetu tunataka sisi. Yaani dunia ndio inatulazimisha tuende huko. Unaona? Yaani kwamba imeanza kwenye UN, ikaja kwenye Afrika, bahati mbaya Afrika imesogeza mbele mpaka mwaka 2063. Lakini sisi dunia inataka 2066 tushafikia tuwe na taasisi imara. Kwa mfano kama tume, vyama vya siasa ambavyo viko imara. Yaani tukiongea taasisi, ukisema kitu fulani kama taasisi kionekana kiko kinafanya kazi bila kuingiliwa, bila kuvurugwa, bila kufanya chochote. Sasa na mifano tunaipata kwenye nchi baadhi baadhi. Tunaona Kenya imefanya mabadiliko hivi karibuni, nchi ya Kenya. Kwa hiyo sio vibaya kuja na kuona kwa jirani zetu.
Sasa maoni ni yapi katika hilo?
Sasa nikija kwa Tanzania sasa hapa kwamba tume ya uchaguzi ipo. Mzee kasema hapa kwamba kuna chaguzi tume haisimamii, inasimamia TAMISEMI.
TAMISEMI
Kuna chaguzi inasimamia tume. Tume ni tume, ipewe mamlaka yote. Kama tumeamua hiyo ya uchaguzi ianze kuanzia chini mpaka juu.
mpaka juu.
Na kwa maana katiba, mabadiliko ya katiba, ndio maana watu wanadai katiba mpya na nini, kwamba nadhani tunaweza tukaiweka sehemu yake sasa, tume ikawa independent, ikawa iko huru.
Kwa maana kwamba unamaanisha uteuzi ambao umekuwa mjadala mkubwa.
Kwa maana kwamba uteuzi jinsi inavyopatikana, viongozi wa tume wanapatikanaje? Tunaposema taasisi imara, maana tunaangalia uteuzi unapatikanaje, kiongozi anapatikanaje, anawekwa na nani?
Kwa sasa hivi wanateuliwa na rais.
Sasa hivi ateuliwa na rais. Sasa hiyo pia inaleta sasa conflict of interest kwa watu, kwenye jamii. Watu wanakuwa kama hawana, wanakosa kaimani fulani hivi. Unaona?
Sasa maoni yenu pia ni yapi katika uundwaji wa tume?
Sasa maoni yetu sisi katika uundwaji wa hii tume, utaenda direct kwenye katiba.
Unaona? Kwa sababu lazima tuweze kuanzia kwenye katiba, katika sheria mama ambayo ni katiba, ambayo katiba ikitamka kwamba hii tume itapatikana kwa muundo upi, labda kwa watu kuomba kazi, mtu ataomba, atajadiliwa, labda bungeni atapitishwa.
Mtu afanye application.
Anaweza kaomba akapitia vigezo, sio kuteuliwa na sisi, kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna changamoto hapa. Kuna serikali ina nia njema kabisa. Wala serikali tunasema kwamba serikali ina si ina janja, pana, ina nia njema kutokana na mfumo ulivyokuwa. Sasa muda umefika sasa tuanze kuamini mifumo. Na mifumo unaaminije? Mnaweka utaratibu tu kwamba kwa sababu serikali iko madarakani, ni changamoto kwa rais kumteua mtu ambaye atakuja kumsimamia kwenye uchaguzi. Obvious hata mimi nitatoa kurudisha shukrani. Unajua sisi binadamu na Waafrika tumeumbiwa ukarimu. Kama mtu unaona inaweza siwe hivyo, lakini sasa watu wakawaza tu hivyo kwa sababu kuna mkanganyiko au conflict of interest ambayo inakuwa ina implication. Kwa hiyo sema maoni yetu sisi kama sisi ni kwamba tuweke mchakato ambao ni halali, amini wa wazi, kwa maana transparency, ambao unaweza kumpata kiongozi au mwenyekiti wa tume akawepo pale kwa bila kujiingiza kwenye mambo ya serikali, then akawa na nguvu yake na uwezo wake wa akawekewa mfumo wa utendaji wake na kazi zao zikaonekana, na kama mambo ikitokea swala lote la uchaguzi wahusike wao kuanzia kwenye mitaa mpaka serikali kuu.
Asante Frank. Wallens, kwa upande wako kwenye uundwaji wa tume.
Mimi nadhani lile ambalo limekuwa likilalamikiwa ni uhuru. Uhuru wa tume.
Kwa maana gani? Kwani haiko huru?
Uhuru wa tume unaozungumzwa ndio huyo aliyozungumza mwenzangu hapa kwamba uhuru na upimaji, kwamba tume iko huru, unaipima namna gani?
Yeah.
Kwa mfano Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 11, ibara ya 74(7) inasema tume ya uchaguzi ni idara huru inayojitegemea. Lakini inakwenda zaidi kwamba ibara ya 74(11) inasema tume ya uchaguzi haiwezi kushinikizwa au kuambiwa na mtu mwingine yeyote au chombo kingine chochote kwamba ifanye hivi. Sasa kama katiba imezungumza hivi, unaona independence, kule kujitegemea kwa tume.
Maswali ya watu yanakuja kwenye uteuzi sasa.
Sasa hata kwenye uteuzi kwa mfano muundo wake kwamba ibara ya 74 sehemu ya kwanza kifungu cha 4 sura ya 343 inazungumzia jumla ya wajumbe na uteuzi wao kwamba unafanywa na rais. Sasa hapo ndipo maswali yanapoanzia sasa kwamba sasa kama huyu anateua, yani sawa sawa refa anateua mchezaji alafu anakwenda na yeye na, yani
Tusimamie.
Au timu inacheza mechi alafu inatoa refa wao.
ni kwamba au huyo huyo refa halafu na yeye anakuwa ni mchezaji, anakuwa yumo mle ndani. Kwa hiyo anakuwa anaamua kipenga apige saa ngapi kwamba hii ni faulo kwa upande wake. Kwa hiyo unaona ile independence inaleta mashaka. Mimi nafikiri hapo tatizo liko kwenye uteuzi, kwa sababu ukiangalia katiba inavyozungumza inaweka wazi kwamba hii ni tume huru, tena inalizungumza hilo neno limo.
Na umegusia hapo, unaona tatizo liko katika uteuzi. Kwa hivyo mapendekezo yako yanafanana pia na
Si tatizo katika uteuzi.
tatizo
Tatizo linakuja kwenye utekelezaji. Yaani kule unajua kuna ile kuaminika kwamba unaaminiwa. Anaweza kuwa aliyekuteua na nia njema tu na kwamba hana influence wala hakuingilii.
Wala hakuingilii. Ila wewe unajishtukia.
Na uhuru umepewa.
Lakini na uhuru umepewa. Na tena umepewa na katiba.
Ila
Pendekezo lako sasa, nini ambacho kifanyike ili
Pendekezo langu ni kwamba nadhani tufike mahala fulani tukubaliane tu kwamba namna ya kuwapata hao wajumbe isiwekewe mipaka sana. Tutafute namna ya wajumbe wanavyoweza kupatikana, ili mtu hata kama wakienda kinyume cha utaratibu, lakini ionekane kwamba wamefanya hivyo kwa mapenzi yao.
Ibadilike manake. Wenyewe na sio kwa kushinikizwa.
Sio kama hii ambayo inaonekana kwamba labda aliyeteua. Sasa mtu uliyeniteua, hata kama ningekuwa ni mimi ukiniteua, sababu umenipa ulaji, umenipa namna ya kusonga mbele katika maisha yangu. Kwa hiyo na mimi nikikuangalia hivi nitakuwa napata aibu.
Kwa hata ungekuwa ni wewe unahisi kama
Naona haya.
Yani nitakuwa nahisi, yani moyo utakuwa unanisuta tu kwamba mimi
sawa sawa. Wallens. Lipo swala pia la ruzuku ambalo limegusiwa hapo.
Na ni kwa yule ambaye anakuwa na mwakilishi ndio ambaye anapata ruzuku, na kuna ile asilimia ya idadi ya uwakilishi ambayo inaamua.
Yaani idadi ya uwakilishi ndio inaamua unapata ruzuku kiasi gani.
Kwenu nyinyi mnalionaje hasa katika uendeshwaji pia wa vyama hivi vya siasa?
Yaani sasa hiyo ni upande wa kwa vyama vya siasa. Pia tunahitaji tuimarishe hivi vyama. Vyama vya siasa ni taasisi kama nilivyosema.
Ambazo unasema inabidi ziwe na nguvu.
Sasa kwa lazima kwa kila taasisi lazima tuimarishe taasisi, tusiimarishe watu. Kama tunataka Tanzania yenye nguvu, Tanzania itakayoenda miaka mingi zaidi, lazima tuna taasisi imara. Na chama kimoja wapo, amini taasisi moja wapo katika masuala ya maendeleo ya nchi ni vyama vya siasa. Sasa kuna changamoto kama unavyoona, kuna wengine wanapata ruzuku, wengine hawapati kwa sababu hawana uwakilishi. Ukiwa na madiwani unapata ruzuku kidogo, ukiwa na bunge unaongeza ruzuku, ukiwa na rais ndio kabisa ruzuku inaongezeka. Kwa hiyo kama hujapata, umeshindwa kuingia katika huo mchakato, maana unakuwa uko nje ya ule utaratibu. Sasa nadhani ni wakati umefika nchi kukubali kushare rasilimali. Unajua vyama vya siasa vikishasajiliwa vinakuwa taasisi rasmi, kwa sababu vinapitia mchakato yote ya kusajiliwa mpaka kinakubalika kwamba hiki ni chama. Kwa sasa kuna wakati mwafaka sasa umefika tuweze kuona tunawawezeshaje hao watu, kwa sababu kwa mfano tunasema tunaenda kwenye uchaguzi, huyu ana fedha, huyu ana fedha, ili tunataka wote washindane. Yaani hiyo ni unfair.
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo tutakuwa tuna vyama ambavyo vitakuwa vinashindana kila siku, miaka nenda rudi vile vile, rudi vitatu vinne hivyo hivyo vyenye ruzuku vyenye fedha. Alafu wengine watakuwa wasindikizaji, kwa sababu wanataka nao wanalazimishwa kuja kukaguliwa kwamba walifanya kazi, watabumba bumba vitu vingine vya chini chini huko vya waonekane kama walishiriki, wakati kwa kiukweli uwezo hawana. Kwa hiyo
Maswali mengi yalikuwa kwamba wanaweza wakapewa hizo ruzuku alafu vyama vingi ni kama vinakuja miaka ya uchaguzi tu, miaka mingine vina perish, vinaenda kusikilizia.
hapana, sheria ya uchaguzi inakataa, sheria ya vyama vya siasa inakataa. Inataka watu wawe active, na ndio maana kila siku wanakaguliwa kama alivyosema mzee hapa, wanatoa ripoti hata kama hawajapewa ruzuku wanatoa ripoti.
Hawajapewa ruzuku.
Kwa sababu hiyo ripoti inahusisha shughuli wanazofanya kila siku mwaka mzima. Kwa hiyo kwa maana ukiniambia kwamba itawafanya, wanafanya, ile isipokuwa tu wanafanya kwa udogo kwa sababu hawana fedha. Sasa ili tujenge hizi taasisi ziwe imara, lazima ziwe na fedha. Unaweza tukakubaliana kama nchi kwamba watapewa labda kiasi fedha, labda 2% au 1% ya mapato kwa kila mwezi, afu hizo ndio za account. Sasa hivi wana account fedha ambazo hawana, ambazo kwanza hii kama ni kama vile kuwaonea, kwa sababu haujawapa mtu, hujampa kitu, afu unamwambia lete, unakuja kumkagua.
Alafu unaenda kumkagua.
Sasa unanikagua nini? Hata hujanipa hata senti. Hizi zangu na familia yangu mtu.
Sasa wakati vyama vya upinzani vingi vikizungumzia hilo, CCM wao kwenye mwakilishi wao wamesema wao wataenda kama wasikilizaji.
Changamoto.
Hii ina maana gani?
Chama tawala CCM of course, kama kwa kuongezea hapo niseme kitu moja kwamba ya CCM, kwa sababu ni CCM, unajua chama pia ni serikali, kwa hiyo hawajakosea kusema hivyo, kwa sababu wao wako, sio kwamba wanakataa kuwapa ruzuku ya vyama vingine, ila ni sheria na taratibu. Ndio maana tunajadili sheria tuzibadilishe. Kwa hiyo watu wengi wakikubaliana, nadhani CCM haina shida.
Naam, Wallace, katika muda ambao umesalia, watu wamekuwa pia na maoni kwamba utatosha kufanya mabadiliko haya mpaka kufikia sasa mwafaka wa pale ambapo mambo yatakuwa yako sawa.
Yeah.
Mimi nadhani haya mambo tumeyazungumza muda mrefu sana.
Yes.
Kama ni kuchambua hizi sheria tumezichambua. Mimi nikiwa bado mdogo, bado nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, tunachambua. Nimekuja huku duniani, huku kwa watu, tumechambua mara nyingi tu. Tumekuwa na jukwaa la katiba, tumekuwa na wanasheria mbalimbali, tunachambua, tunakwenda. Mimi nimewasilisha mapendekezo mengi sana, nimeshiriki vikao vingi. Na ukizungumzia muda, muda huwa kwa sababu muda ni muda gani? Inaweza ikawa miaka 100, miaka 200, kwa sababu toka tumeanza kulizungumza hili ni miaka mingi.
Na umesema umekuwa mkijadili kwa muda mrefu. Ilikuwa unadhani ni nini ambacho labda kinaleta ugumu wa utekelezwaji?
Na, no, vitu hivi viko wazi. Kwa mfano, nia njema ya Mheshimiwa Rais kulianzisha jambo hili katika akitumia zile 4R zake. Umeelewa? Ana nia njema kwamba mambo haya yamezungumzwa muda mrefu mno. Yanachohitaji ni watu kukaa na haihitaji muda mrefu. Kama hivi wanakutana leo Mlimani City wakazungumza, alafu na wiki ijayo kutakuwa na wengine wanawasilisha maoni kwenye kamati ya katiba na sheria Dodoma na nini. Basi ichukulie muda mfupi tu.
Sasa mzee wangu, hofu ya baadhi ya watu hasa ukifuatilia mijadala ilivyo Twitter huko na wapi na kwenye mitandao ya kijamii mingi, hofu ya hasa wapinzani, vyama vya upinzani ni kwamba uwakilishi wao bungeni hivi sasa si mkubwa.
Na haya yatakwenda kuamliwa kule. Wengi wanadhani kwamba pengine inaweza kuwa ni kwamba tu ni kama kung'ata pasipokuwa na meno. Mnajadili lakini hamna meno ya kuamua kwamba hiki tutararua kwa namna hii.
Lazima tuwe na modality ya kuamua mambo yetu. Kama tumekubaliana kwamba jambo hili likafanyike na wengi na wawakilishi wa wananchi, kwa sababu bungeni ndio kuna wawakilisha wananchi.
Ambao sasa hivi upinzani ni kama hawana kabisa.
Sasa ni kama hawapo, lakini pia on the ground wapo, kwa sababu alichokuwa anazungumza mwenzangu hapa kwamba lazima tuwe na taasisi imara. Hivi vyama, mimi nakuwa huko sana, mara nyingi nafanya consultancy kwenye hivi vyama, vina shida kwa sababu vingi vinakosa ile tunaita institutional guarantee. Yale mambo ukiambiwa kwamba hiki ni chama cha siasa, ukienda unayakuta. Organizational strength, uwezo wa kitaasisi kama unavyosema, vingine hata ofisi havina, vingine viko kwenye frame ya duka. Sasa mtu kukuamini unatoka kwenye frame ya duka uende kwenye yale majengo meupe pale ni ngumu. Umeelewa? Mtu anaangalia na kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Sasa ukienda kuchumbia mahala fulani, wanaanza kujiuliza kule kwao zipo? Wakoje kule kwao? Sasa kama umetoka kwenye familia ambayo ni OAI namna hii, unaweza kukosa hata uchumba.
Wakristo wanafanya kazi gani? Wanaambia anapambana.
Kwa hiyo institutional guarantee, tunaingia kwenye outreach. Siku moja nilikuwa naongea na kina Sendegea hapa, tulikuwa kwenye mjadala yeye.
Akina Faraja.
Tulikuwa tunasema hizi zile institutional guarantee hivi vyama wanavyo. Moja ni institutional strength, uimara wa kitaasisi.
Imara taasisi kifedha.
Lakini ya pili, electioneering capacity, uwezo wa kiuchaguzi. Leo kuna vyama hapa hata baiskeli haina ya kwenda kwenye kampeni. Sasa unakwenda kupambana na mtu ambaye ana magari 200, 300 nchi nzima.
Inakuwa ngumu. Kwa sekunde chache naona muda unakimbia kweli kweli.
Yeah.
Unaliona hili likiwezekana kabla ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kwa nini? Kwa sababu ndio maana hii ni sheria inachakatwa sasa hivi ipelekwe bungeni. Maana ikishakubalika bungeni, rais ataisaini, utekelezaji unaanza. Sasa kinachotakiwa tu hapa ni kwamba usema si wala hahitaji kwamba upinzani uwepo bungeni sana. Yaani CCM jinsi ilivyo, mfumo wake ulivyo, usione wabunge CCM walikuona kama vile wako tu pale kusema ndio ndio, hapana. Pale kunakuwa kuna ikishafika swala la nchi, kuna watu wanakubaliana kutokubaliana mle. Na sasa kwa sababu ni sauti ya wengi kwa sasa hivi, wanasikia vilio vyetu na wanafuatilia, wanatazama. Na ndio maana wanasema wako tayari wanatakuwa wasikilizaji zaidi kwa sababu wanataka kwenda kutoa maamuzi ya Watanzania. Kwa sababu pia CCM mwenyewe anataka kubaki madarakani. Kwa sababu ukifanya mchezo utaondoka. Unaona, kwa hiyo sasa ili kubaki madarakani lazima afuate matakwa yetu sisi wananchi. Na sasa hivi tuna kila kilio ni mabadiliko ya hizi sheria. Kwa hiyo mimi naamini hata wao wanajua, wanasoma hii beats zinavyoenda na mapigo yanavyoenda ya kinchi, unaona kabisa huu ni wakati sahihi wa kufanya mabadiliko, na najua ndio tutakapendekeza watapitisha.
Asanteni sana.
Yeah.
Tutaendelea kuwa na mijadala hii na bila shaka tutawaalika pia wakati mwingine, lakini kwa sasa muda wetu umeishia, lakini tunawashukuru sana pia kwa haya machache ambayo tumeyagusia.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivi kwa